Pasipo Bwana dhambi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu ambalo tulifanya maalumu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini zaidi kwa ajili ya wale wenzetu ambao tulikuwa nao katika utume wetu kama wana TMCS ambao sasa tunawaita ni alumni. Basi ni kumshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini zaidi kuwaombea waendelee kuwa wawakilishi wema, kuwaombea ili waendelee kumtangaza Kristo, wakiendelea kuonesha kile ambacho walikipata, kile ambacho walikionja walipokuwa katika majiundo yao kitaaluma, lakini hata kiimani kama wana TMCS. Lakini na sisi wengine tumeunganika nao pamoja, kuwa nao pamoja katika siku hii ya leo, tutaka tuweze kupata mang'amuzi yao, kupata uzoefu wao, lakini zaidi basi kuweza kushirikishana nao mambo mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha utume wetu, lakini zaidi kwa ajili ya kukua sisi kwa ajili ya katika utume wetu kama wana TMCS na zaidi kama wana kanisa. Nimechagua tufanye misa leo hii katika tukio hilo kwa ajili ya kutakatifuza kazi za watu, tukiamini kwamba kwa kupata taaluma mbalimbali katika vyuo vyetu tofauti tofauti tunashiriki katika kujenga ufalme wa Mungu kwa shughuli mbalimbali, na hivyo tunamweka Mwenyezi Mungu mbele yetu ili aweze kutakatifuza kazi hizo, ili ziweze kuwa ni baraka, ziweze kuwa ni kichocheo, ziweze kuwa ni chachu kwa watu kuweza kumuona Mwenyezi Mungu. Katika misa hii tuna nia zifuatazo: kuwaombea TMCS alumni wote neema, baraka na mafanikio katika shughuli zao zote. Mungu azidi kuwaimarisha, wakamtumikie kwa upendo na uchaji, wakaendelee kuwa walezi bora wa TMCS naombwa na viongozi wa kanda. Kumshukuru Mungu kwa utume uliotukuka wa viongozi waliomaliza muda wao na kuombea viongozi wapya moyo wa uchaji, upendo na kutumikia, inaombwa na viongozi. Kumwombea Padre Mlezi Padre Joseph Mosha azidi kuwa na afya njema, Mungu amponye aweze kufanya majukumu yake vyema na kwa furaha, inaombwa na viongozi. Tukiwa na nia hiyo na hiyo nia yetu inatuongoza sote, ninaalika sasa tukiri dhambi zetu ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, malaika na watakatifu wote, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Usikilize maombi ya watu wako wanaokusihi. Ujalie ili wote wapate kazi bora yenye kuheshimu utu wao, inayowawezesha kuwahudumia ndugu zao kwa kushirikiana kwa karibu zaidi. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya 13 hadi aya ya 20. Mtu kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Neno la Mungu.
Wimbo wa katikati kiitikio: sala yangu ipae mbele zako kama uvumba.
Sala yangu ipae mbele zako, kama uvumba.
Usiniache nafsi yangu.
Saa 2.
Neno lako ndiyo kweli, Ee Bwana, utakase kwa ile kweli. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Makutano walimletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni mwa ibada ya misa yetu hii, tumekusanyika kwa ajili ya kukutana tena na wale ambao walikuwa na TMCS wenzetu kwa miaka iliyopita, viongozi wetu na wengine wanachama wa kawaida, kumshukuru Mungu pamoja nao, lakini zaidi kushiriki nao katika siku ya leo, siku maalum kabisa, pengine kujifunza kwao, kupata nguvu kutoka kwao ili tuweze kusonga mbele. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hiyo adhimu Pata kwa siku ya leo. Tunafahamu kwamba tunapokuwa katika majiundo yetu ya kitaaluma kwamba yataenda na yatafika wakati fulani yatakoma, maana mtaacha kuendelea na majifunzo hayo mnayoyafanya, maana yake mtaendelea katika hatua nyingine ya kimaisha, sababu mko chuoni na katika vyuo hivi, maana yake kuna mwisho wa masomo hayo, ili basi mkakionyeshe kile ambacho mmekisoma ili muweze kwenda kuwasaidia watu wengine. Lakini hilo haliondoi kwamba tunaendelea bado kuwa na mahusiano nao ambao tunawaacha shuleni au vyuoni. Lakini tukisema tumebaki vyuoni, haina maana kwamba tunaacha kuunganika na wale ambao wameshaondoka. Na maana wakati mwingine bado tunaendelea kuwasiliana nao, kuwauliza hili na lile. Basi tuwapongeze viongozi wetu wa kanda ambao waliona kwa hekima kabisa kuona siku hii ya kukutana tena na wale tuliokuwa nao, ndio maana wakaita siku hii kama Alumni Reunion, ndio siku ya kukutana na wale ambao tulikuwa nao zamani. Lakini zaidi alipendekeza mwenyekiti kwamba itaambatana au itaunganika na kuwaaga wale viongozi ambao pia muda wao na wanaelekea kumaliza chuo, maana hao ni kama tunaweza kusema ni alumni watarajiwa, kwa lugha rahisi, kwa sababu wanaelekea kumaliza vyuo. Kwa hiyo maana yake na vile vile tunakaa nao kwa pamoja katika upana na maana ya siku hii ya leo iliyo njema kwetu sisi. Kwa pengine kabla sijazungumza yale ambayo nimeandaa machache, ningewajua wale alumni wamefika wangapi, kama ni watatu wanne tuwaone. Hebu wasimame wale tunaoita alumni ambao wamemaliza vyuo miaka iliyopita. Tuwapigie makofi jamani. Kaka zetu hawa wamependeza kweli yani. Wanatukumbuka bado, asanteni sana, wanatukumbuka bado. Naona Jacob amekuwa mkubwa kweli siku hizi. Kaka kabisa sasa hivi anaonekana. Hongera, miaka inaenda sasa. Kwa hiyo na wewe wa mbele, Christina, usishangae na wewe baadaye utakuja kuonekana mkubwa. Kwa sababu watu mfupi huko Tino kule. Mkubwa kwa kweli. Si ndio Tino? Safi kabisa. Ndugu zangu, sisi ambao tulikuwa tumepita mahali hapa au katika mazingira haya ya wanachuo, na sasa tuko katika shughuli nyingine huku na kule, mtakubaliana na mimi kwamba TMCS imeacha kitu katika maisha yenu, kwamba hamkuwepo tu katika maisha au katika majiundo ya kitaaluma, lakini vile vile mlikubali kuongozwa na Kristo katika maisha yenu, kwamba taaluma yenu mliokuwa mnaipata ilitiwa nguvu na mlikubali kwa dhati na kwa uwazi kabisa muongozwe na hilo. Kwa hiyo huku mlipo tunaamini kabisa kwamba mnaona kwamba mmeinuliwa, mmekuwa na kukomaa kwa sababu ya majiundo haya ya TMCS. Lakini kwa nini mlifanya hivyo? Ni maana ya ndani ile ya TMCS ambayo kimsingi inaunganisha na lile ambalo tunaanza nalo toka tuko katika shule za sekondari. Tunapokuwa katika shule za sekondari, mambo mbalimbali ya kiimani huwa kuna ujumbe ule unaoitwa TYCS. Unakumbuka sio? Tunakumbuka ambao malengo yake makubwa ni nini? Ni kufanyaje? Tunakumbuka? Ilikuwa kufanyaje? Malengo ya TMCS kumleta Kristo katika mazingira ya nini? Ya shule. Kwa nini tumlete Kristo katika mazingira ya Tukimuelewa Kristo kama chanzo, kama asili yetu, soma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 4, Kristo anaelezwa kama neno wa Mungu ambaye alikuwepo tangu wakati wa uumbaji. Lakini zaidi tukimwangalia Kristo kama yeye ambaye ametukomboa, yeye ambaye ameweka ndani yetu ule uwezo wa kimungu tuliopoteza kwa sababu ya dhambi. Lakini zaidi tukimwangalia Kristo ambaye ametaka kuendelea kuwa pamoja nasi, kama tutasikia katika Injili ya kesho kwamba atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari, ambao tunaona uwepo wake kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba mwanadamu, na si mwanadamu tu, kazi yote ya uumbaji inapoacha kuunganika na Mwenyezi Mungu inapoteza msingi wake, inapoteza lile ambalo ni la muhimu. Na hivyo sisi tunapokuwa katika mazingira ya shule, tangu tukiwa sekondari mpaka sasa tulivyo, tulikuwa tuna lengo hilo la kusema tumlete Kristo katika mazingira ya shule. Tunaona moja kwa moja hili ambalo linaendelea kuunganika hata kwa sisi tunapokuwa katika vyuo vyetu. Kama nilivyosema mwanzoni, ni dhahiri kabisa kwamba tunapokuwa chuoni ni kwa ajili ya kukuzwa kitaaluma, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa fani ile ambayo ameichagua, ambayo ni hamu ya moyo wake. Lakini kwa ndani zaidi tunaona kwamba fani hiyo au kile alichokichagua kinapounganishwa na Kristo kinapata maana na kinafanya mmoja hata baada ya kumaliza taaluma yake aweze kuwa tayari, aweze kutoka, aweze kwenda kuwagusa watu kama anavyotaka Kristo, kama anavyotuelekeza Kristo, kama utume wetu unavyotutaka tutende. Na ndio maana tunapopewa kauli mbiu ile ya TMCS kwamba ni kipaumbele kwa wahitaji, nzuri ile katiba yetu ya TMCS, utaona tunaelekezwa wazi hayo maelekezo ya kufanya kipaumbele kwa wahitaji tunayapata kutoka wapi. Utaona tunaelekezwa katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 8 aya ya 9 kwamba Kristo ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa na yote, alijifanya kuwa maskini ili aweze kutufanya sisi watu maskini tuweze kupata utajiri wake. Kwamba utumishi wetu huo tunaofanya au tunapoambiwa tufanye kipaumbele kwa wahitaji, maana yake ni kumuona huyu mhitaji aliyeko mbele yako kama mmoja ambaye amepungukiwa, mmoja ambaye amekosa, mmoja ambaye anahitaji kuguswa, anahitaji kuguswa na wewe, anahitaji kuinuliwa na wewe, anahitaji kuondolewa katika namna mahali alipo na wewe. Sasa unapomweka Kristo kama kielelezo kwako, maana utajifunza kwake. Utaangalia namna gani ambavyo alimuinua mwanadamu na kumuondoa katika hali aliyokuwa nayo ya udhaifu, hali ya mahangaiko, na kumleta katika utakatifu, katika hali ya kuwa mwana wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi ambao tumeshapita katika maisha au katika masomo yetu haya katika vyuo mbalimbali, tunahimizwa kuendelea kudumu katika utumishi au katika huduma. Mwenyekiti wenu ameniletea wakati fulani chapisho fulani ambalo ni kama linataka kuona namna ya kuweza kuwakusanya kwa pamoja na kuona namna gani hawa alumni wanaweza wakawa chachu zaidi kwetu sisi hata kwa jamii.
Mimi nilipenda ile moto yao, ile moto yao, for a continued spirit of service, for a continued spirit of service, kwamba kuna makusudi kabisa hayo ya kuendeleza kuwaunda upya na kuwakusanya pamoja ili waendelee kuwa na hiyo na huo udumifu katika utumishi wao, katika huduma. Sasa tunapata matumaini na tunaamini kabisa kwamba hao ambao walipita, waliundwa, waliwekwa sawasawa katika utume wetu kama wana TMCS, wamemjua Kristo ni nani na vile vile wamemfahamu huyo muhitaji ni nani. Sasa kwanza wamemjua Kristo kama kielelezo, Kristo kama nguzo, Kristo kama mwalimu wao, pale ambapo watajifunza namna gani watumikie. Lakini kwa upande wa pili, wamemtambua huyu mhitaji ni nani. Tunapokuwa katika vyuo, huwa mara nyingi tunajaribu kufanya kwa vitendo hii kauli mbiu. Tunapokuwa tunatoka tunaenda kusalimu, kwenda kuwatembelea wahitaji mbalimbali, na hasa tunaonaga mara moja wale watoto yatima labda au labda wagonjwa hospitalini. Ndio ni wahitaji kweli, lakini ile inapaswa iwaandae kuweza kuwa na ile roho ya kumwona mwanadamu aliyemhitaji mbele yako, sababu mhitaji ni yeyote yule anayehitaji huduma yako. Maanake huyu amepungukiwa, ndio maana anakujia wewe. Kuna kitu kimepungua katika maisha yake, ndio maana anakuomba wewe. Huyu anahisi udhaifu fulani, huyu anahisi hawezi kufikia katika hatua fulani, hawezi kupata, na ndio maana anakuona wewe, anaona ni matumaini kwako. Kwa hiyo tunaona kwamba uhitaji unaelekea moja kwa moja kwa yule ambaye unamhudumia kutokana na nafasi yako maalum uliyokuwa nayo. Mara nyingi napenda kusisitiza na naendelea kurudia kulisema hilo kwamba tunapofanya majiundo yetu kitaaluma, kila mmoja inaandaliwa kwa ajili ya nyanja mbalimbali. Tunapata wajenzi huko, tunapata wanasheria, tunapata walimu, tunapata matabibu na kadhalika na kadhalika. Sasa taaluma unayoipata haina maana wala huwezi kuionja kwa kubaki nayo wewe mwenyewe ndani yako. Utakuwa mwalimu kama kweli kuna wanafunzi mbele yako. You can define yourself in relating with others. Huwezi kujitofautisha ukajijua mimi ni nani, wakati mwingine ukajidai wewe ni nani kama hakuna ambaye unahusiana naye mbele yako. Sasa huyu ndio mhitaji mwenyewe, huyu ndiye ambaye anahitaji kuguswa na wewe, huyu ndiye ambaye anahitaji huduma yako. Hauwi mwalimu ili ukakae chumbani, hapana, ili ukawaondoe watu ujinga, ukawafundishe, ukawape maarifa na kadhalika. Mmoja hawi tabibu ili akimbie tu, ili akawaona wale walikuwa wagonjwa, awatibu, awagange, warudi katika utimamu wa kiafya. Hii inaleta maana ya taaluma unayoipata.
Wake analielezea na kwa namna fulani swala hilo la kutoleana huduma sisi kwa sisi, na anaonyesha manufaa yake ni nini. Na manufaa yake anaonyesha ni kuponywa hata wewe mwenyewe, na hili linaonekana wazi pale unapofanya huduma yako kwa uaminifu na katika ukweli, unafurahi, unapata amani. Lakini pale unapozembea, unasutwa, unakosa furaha. Ukitimiza vizuri wajibu wako na ukiona watu wanaendelea, wanafurahi, wanakuona kwamba umefanya kitu fulani, kako kafuraha fulani kanakuwepo ndani, kapo, tunaambia iko wazi kabisa. Kwa hiyo tujiweke tayari daima kushikana mkono, kuinuana, kupeana huduma mbalimbali. Na huu wajibu tunaopewa sisi kama wanakanisa. Na Kristo katika Injili ya Luka sura ya 10 kuanzia aya ya 25 hadi 37, mfano ule wa Msamaria mwema au hadithi ya Msamaria mwema, anaonyesha kwamba utume huu anarejea kanisa. Yule mtu aliyekamatwa na kupigwa ni binadamu aliye katika mahangaiko, ni binadamu aliye katika mateso, ni binadamu ambaye utu wake umeondolewa, ameangamizwa kabisa. Ni binadamu ambaye ni dhaifu, anakosa. Tunajiuliza sisi tunasimama upande gani? Je, kwa yule kuhani au yule Mlawi au upande wa yule Msamaria mwema? Na Kristo katika Injili ile kule mwishoni anapoambia wanasheria, wale wakati wa sheria wanauliza jirani yako ni nani? Yesu akatoa mfano huo, ni mwendelezo wa ile kama ile amri ya mapendo, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Na kwamba jirani yako ni nani? Yesu akatoa mfano huo kuuliza jirani yako ni nani? Ni mhitaji anayewekwa mbele yako. Wakati mwingine huwa tunasongwa na ubinafsi wetu, tunasongwa na biurokrasia ya kiulimwengu, hata kushindwa kutoa huduma stahiki kwa mtu ambaye anahitaji kwa wakati maalum. Hata kama mkijidai kwamba tumefanya sawa sawa, kumbe tumekurubusha, kumbe hatujafanya kama inavyostahili. Kristo katika mfano wa Msamaria mwema anatoa maelekezo kwamba tufuate mfano wa huyu Msamaria. Huyu Msamaria ndio Kristo mwenyewe aliyeshuka kutoka mbinguni akamkuta mwanadamu ambaye amekataliwa na mwanadamu mwenzake, ambaye amejeruhiwa na mwanadamu mwenzake, akamganga na akampeleka katika nyumba ya wageni, na akasema kwamba atunzwe, atakaporudi atalipa kile ambacho kimezidi, kile ambacho anadaiwa. Unafikiri nyumba ya wageni ni nini? Ni kanisa. Ni mimi na wewe ambao Kristo ametuachia hawa ndugu zetu, hawa binadamu wenzetu, tuendelee kuangalia, tuendelee kuwatunza, na atatupa mastahili yetu au stahiki yetu utakapofika mwisho wa wakati. Tusitafute kulipwa, tusitafute kuinuliwa tungali bado tunahudumia, sababu hiyo inaweza kutupeleka katika hatari ya kuzubaa, kusubiri kwamba mbona hatujalipwa bado, mbona hatujapigiwa makofi, mbona bado hatujasifiwa, tukaanza kudorora katika utumishi wetu, tukaanza kuzembea katika utumishi wetu. Kanisa bado lina Wajibu huo wa kuendelea kumuinua mwanadamu, lakini kupitia wewe, kupitia utumishi wako. Kanuni yetu ya TMCS vile vile inatuambia hawa wahitaji tuwafanyie nini? Tuwape kipao mbele. Tunasema kipaumbele kwa wahitaji. We should give them preference, eh? Kwamba they should be the first one to be thought about. How? Au kinachohitajika ni nini? Ni ile kuwa ever ready, kuwa tayari daima, kuwa tayari daima kutumikia. Tomasi nahitaji wakati mwingine kuangalia muda na kadhalika, lakini ziko nyakati ambazo zinakuhitaji wewe kama mtumishi wa Kristo, kama Mkristo uweze kutumikia inavyostahili. Zipo nyakati hizo. Somo ya Injili takatifu tuliyosikia inatuonyesha utayari wetu uonekane namna gani, na tunauona katika namna mbili. Ya kwanza ni ile hali au ule utayari wa kutumikia watu wote bila ubaguzi. Wakati mwingine tunaangaliaga huyu anayekuja ni nani? Mitume walipokuwa na Kristo waliona watoto ni kumbukumbu tu, weka pembeni hawastahili. Utumishi wetu utakapoanza kubagua watu, utumishi wetu utakapoanza kuangalia huyu anastahili, huyu hastahili, unapoteza maana, unapoteza thamani yake. Sababu unapoanza kubagua, maana yake hata ule utu wa mtu unakuwa umeuondoa, ile thamani yake, ile hadhi yake unakuwa umeiondoa, na hata utumishi wako unapoteza maana, unakuwa hufai kama anavyotaka Kristo. Kristo anapoona mitume wake wanawazuia watoto, tumesikia katika somo la Injili, anasema waacheni watoto wadogo waje wapi? Sio dharau, usiwazuie. Kwa hiyo angalia, utumishi wako usimzuie mtu yeyote. Ubinafsi wako, tamaa zako, kutojali kwako, pengine wivu, husuda, visikutawale uweze kuzuia watu wasiweze kumuona Kristo, watu wasiweze kuonja hiyo huduma yako. Wakati mwingine hivyo vikikutawala, unaweza kutengeneza matabaka, unaweza kuona kwamba pengine ni bora zaidi kuliko watu wengine, na ni changamoto katika maisha. Lakini la pili, katika siku hiyo ya Injili tunafundishwa kile ambacho tunapaswa kujivika kwa utumishi wetu, ili tuweze kuwa na utumishi unaofaa au utumishi ambao unamithilika na utumishi wa Kristo, ni kuwa kama watoto wadogo. Na anasema ufalme wa Mungu ni kwa watoto kama hawa. Na anasema kabisa waziwazi, msipokuwa kama watoto hamwezi kuingia katika nini? Watoto wana sifa gani? Usikivu, utayari wa kubadilika, kusahau mara moja na kusamehe, unyenyekevu. Hayo yote yakutawale wewe, yakuongoze wewe, itakuwezesha kuweza kweli kutumikia, kuweza kweli kutoa iko kipaumbele kwa hawa walio wahitaji. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema kwamba nimechagua misa hii kwa ajili zaidi ya kuomba kutakatifuza kazi za watu. Na hivyo niwaombe mambo matatu ambayo tuyaombe katika ibada hii, kwamba katika majitoleo yetu, katika utumishi wetu huo, kwanza tuweze kuinua hadhi ya mwanadamu, hadhi ya mwanadamu ambayo inaendelea kunyanyaswa, inaendelea kupata mahangaiko katika ulimwengu tunaoishi leo hii.
Kazi yetu, huduma yetu iinue, tumthamini mwanadamu. La pili, tuombe ili huduma yetu iweze kuinua hadhi ya kazi na huduma ya mwanadamu, ilete maana halisi kama anavyotaka Kristo katika maisha yetu. Shughuli zote ziwe za kisiasa, za kiuchumi, shughuli za kijamii ziweze kweli kuwa ni kielelezo, ziweze kweli kuwa ni kichocheo, chachu ya kuleta ukweli, ya kuleta ustawi, ya kuleta umoja, ya kuleta uelewano katikati ya watu. Lakini tatu na mwisho, kazi ya mwanadamu iunganishe ulimwengu wote, iunganishe kazi yote ya uumbaji, ionyeshe thamani yake, tukitambua kwamba wito wetu tuliopata tangu mwanzo kabisa wa uumbaji kama wanadamu ni kwa ajili ya kuuratibisha ulimwengu, si kuongeza tu, tuongeze uwe mzuri zaidi, lakini tuuratibishe na tuufanye uweze kuwa na harmonia na kile ambacho anataka Mwenyezi Mungu tukifanye, na hapo ndipo tutakapopata baraka, na hapo ndipo tutakapoweza kweli kumleta Mwenyezi Mungu katikati yetu, na ndipo tutakapoweza kufanya watu wote na uumbaji wote uweze kuonja uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tupeleke maombi yetu. Ndugu zangu, tupeleke maombi yetu kwa Mungu tukiamini yeye anayetusikiliza atayapokea na kuyajibu kadiri ya mapenzi yake. Tukiitikia, twakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema nyingi anazotujalia katika maisha yetu. Tunaendelea kuomba ulinzi katika masomo, kazi na shughuli zetu zote za kila siku. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunaombea wagonjwa wote afya njema. Mungu Baba akawaponye katika udhaifu wao wa kiafya, akawatie nguvu waweze kuendelea vyema na majukumu yao ya kila siku. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, tunalikabidhi kanisa mikononi mwako pamoja na watumishi wake wote, mapadre, watawa na walezi wote, wakaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu na kulitumikia kanisa kwa uchaji. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea vijana wote moyo wa kumtumikia Mungu kwa upendo na uchaji. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea marehemu wote wapate pumziko la amani. E Bwana.
Twakuomba utusikie. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako na utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Kwa moyo mnyofu itolewazo juu ya madhabahu. Wema, e Bwana Mungu wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu, kwa vipaji hivi tunavyokutolea, unawatia nguvu wanadamu wote kwa chakula na kuwafanya wapya kwa sakramenti.
Tunakuomba utujalie tusitindikiwe riziki hizo za kimwili na kiroho kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba mwema, uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yako, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kwa kushukuru tena aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo E Bwana, tunakuadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Tuombe. Ee Bwana, sisi tulioshirikishwa katika meza ya umoja na mapendo, tunakuomba huruma yako, ili kwa njia ya kazi na huduma ulizotukabidhi tuzifanye, utujalie tupate riziki kwa maisha yetu hapa duniani na kujenga ufalme wako kwa matumaini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuna matangazo yoyote au baada ya misa? Viongozi? Baada ya misa. Okay. Kwa baada ya misa tusitawanyike, tutapata matangazo na maelekezo mengine. Sawa? Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.